Naam, assalamu alaikum wa barakatuh. Nadhani mpaka hapa iliyobaki ni shekhe atatupa kalima kiasi atasojaliwa, atatuona yeye kinafaa, na baada ya hapo yeye huyo huyo atatumalizia kwa dua kama ishara ya kumaliza jambo letu. Shughuli ya leo ni kumbukizi ya marehemu Bi Mkubwa ambaye tulimtaja hapa, Tatu Bint Rajab, lakini pia vile vile na Sheikh Khalfan Kiumbe na Sheikh Uthman Suleiman na Mzee Hassan Abdallah Kiungiza. Tumewataja na wengine, lakini hawa Hassan ndio ilikuwa tunawalenga. Tatu Bint Rajab ambaye ndiye mama yangu mzazi, na Sheikh Khalfani ambaye ni shekhe wangu, lakini pia na Sheikh Uthman Suleiman ambaye pia shekhe wangu, na Mzee Hassan Abdallah ambaye ndiye baba yangu mzazi. Tumeifanya leo kwa sababu ya huyu bi mkubwa Tatu Bint Rajab ambaye ni mama yangu mzazi, ambaye tulimzika hapa, alifariki 2011 siku ya mwisho kama jana, ambayo watu walikuwa wakimaliza funga ya sita, na tukamzika, ilikuwa siku ya Alhamisi, na tukamzika siku ya tarehe 7 mwezi mosi, yani mfungo mosi kama leo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada ya salati Ijumaa, na bila shaka sala ya jeneza iliongozwa na shekhe wa mkoa siku hiyo. Leo tumeona tumkumbuke. Nilikuwa nafanya na watoto tu nyumbani, kila ikifika siku kama ya leo na watoto nyumbani tunafanya dua ya kumrehemu, lakini mwaka huu nikasema hapana, tuongeze kiasi, badala ya kufanya wenyewe tu kama familia, basi tuikuze kidogo, tualike mashehe, maustadhi na vijana wa madrasa tushiriki pamoja. Nadhani bila shaka kwa dua ya shekhe wa mkoa, taomba Mwenyezi Mungu ajalie jambo hili liwe ni jambo endelevu, kwamba kila mwaka ikifika mwezi 7, mwezi 8 mfungo mosi, ambayo ndio siku watu wakifungua sita, basi liwe ni jambo la kuendelea, kwamba tuwe tunawakumbuka hawa wazee, sababu wamefanya kazi kubwa ya kutuzaa, kutulea na kutusomesha mpaka nasi tumekuwa ni watu katika watu, ni kwa juhudi zao ambazo wamefanya. Sasa itakuwa si jambo la busara kuzitupilia mbali juhudi zao bila kuwa tunawakumbuka, na ninaamini katika kuwakumbuka kuna kheri nyingi zitakuja kwa sababu ya kuwakumbuka, maana zile radhi zao ni muhimu kwetu na ni funguo zinazofungua matatizo mengi, lakini pia ni ngao na kinga inayokinga usumbufu mwingi ambao unaweza kujitokeza katika maisha. Ndio sababu ya kuwakusanya mashehe na waalimu na wazee na Waislamu siku ya leo kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Sasa nipeleke meki hii kwa shekhe basi ili atupe sabuni ya roho na mwishowe atamalizia kwa dua. Karibu shekhe. Unaweza kukaa tu.
Njoo mimi nikizungumza dakika mbili tu nyumba.
Shekhe anasema leo hayuko vizuri, na kweli hata nilipokuwa nawasiliana naye jana kumkumbusha tarehe ya leo, aliniambia anaweza nisije, lakini mara asubuhi akanambia hapana, nitajikaza nije japokuwa hali yangu sio nzuri. Sasa anasema hapa nafasi yake ameitoa kwa kijana wake Sheikh Omar, yeye atazungumza kwa niaba yake. Sheikh Omar, karibu.
Alhamdulillahi alqail rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Thumma usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa kwa niaba ya samahatu shekhe wetu, shekhe wa mkoa, mlezi wetu, fahari yetu, si fahari tu ya mkoa, ni fakharu ummati lislamia, ni fahari yetu umma wa Kiislamu. Lakini pia tuna samahatu Shekhe Simba hapa, tuna samahatu Shekhe Abdurrahman, tuna samahatu mwenyeji wetu, kadhi wetu wa mkoa wa Arusha, fahari yetu katika Uislamu, samahatu Shekhe Kiungiza, na mashekhe wote, meza kuu na waheshimiwa wote. Kwanza kabisa tumshukuru samaha kadhi wetu wa mkoa kutualika katika jambo hili adhimu, jambo ambalo latakiwa lisiwachwe, la kuwatakia maghfira, msamaha na dua ikhwanana alladhina sabaquna bil imani, ndugu zetu wale tutangulia katika imani. Wa uminu wa a'taqidu amama mashayikhi anna almaqsudiyina min alamwat yaraunana wa yasmaunana, ninaamini na naitakidi mbele ya walezi wetu na mashehe zetu walengo tulowakusudia si tu watuona, wanatusikia na wanatuona. Event hii tunaifanya hivi sasa, wale tulowakusudia wanatusikia na wanatuona. Na haya tunaomba tuyajaribu kuyakariri sana kwa hii generation, kwa kizazi hiki. Tusipoyasemea haya kwa kizazi hiki, kizazi hiki kilichopita huku la basa, hatuna wasiwasi nacho. Wasiwasi wetu ni kizazi hiki. Nyi mnajiita jinzi, hofu yetu ni hawa. Tusipowajenga hawa, watakuja kuchukuliwa na lile wimbi la mafuriko la kwamba mambo kama haya hayafai. Ndio maana twasema sema kwa ajili ya kukijenga kizazi hiki. Ndugu zanguni, kwa haraka haraka, si kila mmoja anao utaalamu wa kudadavua shawahidi na hoja zilizomo katika vitabu mbalimbali. Kuna wengine hoja zetu sisi ni mashehe zetu hawa, si Qur'ani wala sio Sunna. Hoja zetu sisi ni hawa mashehe. Uwepo tu wa samahatu Shekhe Shaabani katika jambo kama hili, uwepo wa samahatu Shekhe Simba katika jambo kama hili, uwepo wa Shekhe Abdurrahmani, uwepo wa kadhi Shekhe Kiungiza katika jambo kama hili, yatosha kwako wewe, ndio hoja, bila qala Allahu, bila qala Rasulu. Hii ndio hoja wako, huu ndio msahafu wako, hizo ndio suna zako. Aya na hadithi ni hawa ndo watudadavulie qala Allahu qala Rasulu. Aya zetu sisi, misahafu yetu sisi, suna zetu sisi, ahadithi zetu sisi ni hawa. Kama vile kwenye mambo ya kiulimwengu, siasa, vitu gani, ukimuona pahala alipo Samia unajenga wasiwasi gani na event ile? Au RC tu, achilia mbali president, au DC tu, uwepo katika ile event DC akawepo pale, kwa wewe Ni dalili kwamba maadamu DC yuko hapa, hili jambo lafaa, bila kwenda kuangalia kwenye katiba kule. Hivi katiba inasemaje? Katiba yako wewe ni DC, katiba yako wewe ni RC, achilia mbali president. Hii ndo protocol pia vile vile jamanini. Sasa kila mmoja anataka wapi Allah kasema, huyu anayedai Allah kasema wapi? Ya subhanallah. Ukimtazama yeye na hicho anachokisema, vitu two difference, vitu viwili tofauti. Mtu ambaye hata kutuswalisha tu, kutusomea Suratul Fatiha hawezi, anakuambia hili jambo limethibiti wapi? Hivi wewe kumuona Sheikh Shabani pale huwezi ukajua tu kama ndo dalili? Basi kwa haraka haraka, ndugu zanguni, sisi Waislamu wote in general wanaokubali mambo kama haya, wanaosema mambo kama haya hayafai, nikuulizeni swali tu. Tukipita makaburini kwa maelekezo ya dini yetu, twatakiwa kufanya nini? Kutoa salamu, sio? Kuwasalimia akina nani? Waliokufa, sio? Hapo hapo hahitaji degree. Logic. Unakisalimieje na unakiamkueje kitu ambacho wewe unaamini hiki kitu hakisikii? Unakitolea salamu cha kazi gani? Uliwahi kupita sehemu kwenye mawe ukakuta mawe tu, alafu ukayaambia yale mawe asalamu alaikum? Uliwahi kufanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu unaijua kwamba mawe hayafanyeje? Hayasikii. Kule kupita makaburini ukatoa salamu ndo dalili tayari umeshakiri kwamba hawa maiti wanafanyeje? Wanasikia. Hiyo ndo dalili tosha. Kama ungekuwa unajua hawasikii usingewatolea salamu, kwa sababu kimantiki na logic ilivyo, sio? Yaani huwezi ukakiamkua kitu ambacho unajua hakisikii. Hiyo tosha. Na hata hawa wanasema haya mambo hayafai, wakifika makaburini wanafanyaje? Wanatoa salamu. Kwa hiyo wanatuambia kwamba maiti wanasikia, alafu wakija kwenye vitu huku kwenye membari wanasema maiti hawasikii, lakini wakifika makaburini wanatoa salamu. Which is which? Sijui mnanielewa? Lakini which is which? Kipi ni kipi nyie jinsia? Yaani huku unatuambia huyu bwana hasikii, at the same time unamwambia asalamu alaika au unamwambia mambo. Sasa which is which? Huku umeniambia hasikii, at the same time unakuja kuniambia unamwambia asalamu alaikum au good morning au good evening. We mbona hueleweki? Mbona husomeki? Which is which? Alafu jamani, kwa haraka haraka pia vile vile, kwa sababu mimi sio msemaji sana. Sayansi zote, namaanisha nini? Islamic science na secular science, wote wamekubaliana kwamba kuna another world, kuna ulimwengu mwingine. Wote kuna ulimwengu wa soft na kuna ulimwengu wa hard. Huu ulimwengu tuliokuwa nao ni hard world. Huu ulimwengu huu wa hard world ndio unataka sikio hili la nyama na jicho hili, lakini kuna ulimwengu wa soft. Ulimwengu wa soft hauhitaji sikio la nyama wala jicho hili la nyama, wala hauhitaji sijui hizi nyaya. Alamul arwah, ulimwengu wa kiroho. Science ya kisekula, waliosoma sekula, kama umesoma vizuri, lakini kama umekimbia umande utanisumbua. Wanasema kwamba ulimwengu huu wa hadi asilimia zake ni 14. Huu ulimwengu wa hadi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Anayesikia kutumia sikio hili la hadi hili Ni kwa asilimia 14. Na soft word, ulimwengu huu wa soft ambao hauonekani na ambao ndio uliobeba jicho la softi na sikio la softi, kusikia kwake ni asilimia 86. Hao ni watu ambao hata kutawadha hawajui, lakini wamekiri hivi. Swali, kati ya 86 na 14 nyingi ni zipi? 86, sio? Kwa hiyo hawa hawa wanasema kwamba hilo sikio hilo ambalo ndo wanaosikia marehemu sasa, ukiwasalimia kule wanasikia. Hawatumii sikio hili la nyama la hadi, wanatumia sikio la softi. Ni kwa asilimia 86 kwa sayansi hiyo. Lakini kwa sayansi yetu sisi Waislamu ni asilimia 98. Sio? Asilimia 98. 98% asilimia zetu sisi. Toa mbili tu. Hizi mbili ndio sikio hili. Kwa hiyo marehemu anasikia kwa asilimia 98, wewe ambaye hujafa unasikia kwa asilimia 2. Swali la msingi, kati ya wewe na marehemu anayesikia zaidi ni nani? Marehemu anasikia zaidi kuliko wewe kwa asilimia. Kwa sababu gani? Anatumia sikia la soft ear, sio sikio hili la nyama. Sikio la nyama ni asilimia 2 tu. Ndio maana ukifika makaburini unasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Unaamini kabisa anasikia kwa asilimia 98. Wewe unaotoa salamu unasikia kwa asilimia 2. Kwa kumalizia, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ma marra muslimun ala qabri akhihi muslim kana ya'rifuhu fi dunya fasallama alayhi illa arafahu wa radda alayhi salam. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwana sayansi huyu akitumia sayansi hiyo ya asilimia hizo 98 kwa Islamic science au asilimia 86 kwa secular science, Mtume anasema hajapatapo Muislamu kupita kwa ndugu yake Muislamu aliyekufa halafu akamtolea salamu, Mtume anasema illa arafahu, kwanza anamjua yule marehemu, anamjua huyu aliyopita kabrini, akishamjua waradda alayhi salam. Swali, ili ujue sasa unatakiwa kufanyaje? Maanake milango ya kujua ni iko mitano. Sio jamani, kila mwanadamu ana milango hii. Aidha ni kunusa, ndo utajua hii harufu nzuri, au huwezi ukakanyaga kama unataka kujua harufu ni nzuri au mbaya. Na kila zana zinatumika pahala pake. Ukitaka kunusa kujua harufu hii ni mbaya au nzuri, huwezi kushika, wala huwezi kukanyaga, wala huwezi ukatazama, na wala huwezi kusikiliza. Itabidi ufanyeje? Unuse. Ukishanusa utapata elimu. Ah, harufu hii nzuri, umepata elimu. Ndo adawatu wataalamu wanazita adawatu liilmi, nyenzo zinazompeleka mtu kwenda kujua. Moja. Kingine, chakula hiki bwana la kina chumvi au hakina chumvi. Ili ujue unafanyaje? Ushike, sio? Ukisha utazama tu wali namna hii bila kuutia kinywani, utajua testing yake? Hapana. Ili ujue test ya wali unatakiwa ufanyeje? Uonje. Kwa hiyo elimu hapa ni ya kujua kitu hiki testing yake inapatikana kwa kuonja, si kwa kunusa. Na ukitaka kujua pia huyu bwana anasikia au hasikii, unafanyaje? Sikio ndo linalotumika. Kwa hiyo kwa hadithi hii ya Mtume aliposema hapiti Muislamu kwenye kaburi ya ndugu yake Muislamu na akamwamkua, ila yule marehemu atamjua na atarejesha salamu, ni dalili ya kwamba alisikia kwanza ndo akajua, kwa sababu ili ujue kwanza usikie.
Yaani sio vitu vinakuja tu hivi, hapana. Ili ujue kwanza usikie, na ili ujue kwanza uone. Nikitaka kumuona, huyu ni mhasibu wetu wa mkoa, siwezi kwenda kukutachitachi namna hii halafu ndio this is huyu ndio mhasibu au hapana. Natakiwa nimwangalie, nikisha mwangalia nitapata elimu, ni yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Natamani ingekuwa yuko Wahabi yoyote hapa akasikia haya, ingependeza sana. Haya si maneno ya kuambiana sisi wenyewe tu. Haya ni maneno ya kuzungumzwa na wale wapinzani wakawa wapo.